Niwahusie mambo ya amani. Vijana, amani ndio jambo kubwa, eh? Asije mtu akamidanganya hapa kwa ajili ya kuiondosha amani afu unakubali. Muislamu sio mtu wa kukubali. Muislamu kila jambo kitupiwa unalifikiria, unaona hili linafaa, halifai. Unaeleweka, eh? Kwa lindeni amani, chungeni amani. Kila mkipata nafasi na nyinyi kwenye hadhara mbalimbali, simameni muizungumze amani kama mashehe, kama vijana, kama maustadhi, kama walimu, kama maimamu. Izungumzieni amani. Amani ndio kila kitu. Amani ndio Uislamu. Ukisema neno Uislamu maana yake amani. Swala ukiswali ni amani. Hija ni amani, kwa sababu unakusanya watu wa dunia nzima mahala pamoja, alafu hawagombani, hakuna kiasi cha kwamba akikukanyaga mtu wewe ndio unamuomba wewe msamaha, unatangulia kumuomba msamaha wewe. Samahani bwana, ndio mimi nimekuona, mimi ndio nikuombe bwana. Hapana, samahani, ili kuonesha amani. Mwezi wa Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani ni amani. Unashinda na njaa kutwa nzima, unatengenezwa na ile saumu kuwa mtu mwema, kuwa mtu wa kuweza kuchunga amani, kuwa mtu mtulivu kutokana na saumu. Umeeleweka, eh? Ndio maana Mtume anasema kwa yule kijana anatakiwa kuoa haraka akiwa na uwezo wa kuoa. Kama hawezi, fa alayhi bisawm, na ajilazimishe kufunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufunga kutampa amani ya mwili wake, kutampa amani, kutampa utulivu, kutampa kinga ya maasi. Kwa hiyo hata ile funga pia ni amani. Tunaelewana uzuri sijui? Zaka ni amani, kwa sababu Mtume anasema tahadu tahabu watasafahu yadhhabil ghillu ankum. Pelekeani zawadi, peaneni zawadi, mtapendana. Yaani ili mpendane, basi mmoja ampelekee zawadi mwenzake. Sasa wewe ukiwa ni mtu fakiri, maskini, huna uwezo, huna nguvu, kisha ukapewa fungu la zaka, lazima utakuwa mtu mwema tu. Lazima utakuwa mtu mwema. Utuvule ni amani. Zile nguzo zote tano, tukiwa na muda mzuri, labda nitakaporejea tena inshallah taala tutaifasiri vizuri ili mjue amani inapatikana wapi hapo. Basi kwenye zaka, kwenye saumu, kwenye hija, mimi nitakuonyesha sehemu ambayo inapatikana. Salamu, nimalizie maneno yangu. Ukimwambia mtu assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, amani. Ile neno assalamu ni amani. Tumezoea kujua kwamba ukimwambia mtu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, maana yake umemwambia tu tafsiri ya Kiswahili, amani shuke juu yenu na rehema za Mungu na baraka zake na nini na nini. Alafu naye akujibu alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, kwa maana hayo hayo tu, na wewe juu yako au juu yenu ishuke amani na nini. Sio maana yake ni hiyo. Hiyo ni maana ndogo tu ya mwanafunzi ya kujua Kiarabu kwenda kwenye Kiswahili. Lakini maana halisi ya amani, ukimwambia mtu asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, maana yake unamwaminisha kwamba bwana wewe hapo ulipo uko katika amani na mimi. Usinielewe vibaya, mimi ni mtu mwema kwako wewe. Kuwa na amani wewe mwenyewe, mali zako, ndugu zako, familia yako na kile ulichokuwa nacho kilichokuzunguka. Chote kiko katika na amani, mimi ni mtu mwema. Na ndio maana na yeye anatakiwa lazima kujibu kwamba akuhakikishie wewe uliotoa salamu kwamba na pia yeye ana amani hivyo hivyo. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, kwamba na wewe pia usiwe na wasiwasi, kama ulivyoniambia mimi niwe na amani, mimi mwenyewe nafsi yangu, mali zangu, familia yangu na kila kitu changu, basi na wewe pia uko katika amani, wewe mwenyewe nafsi yako, mali zako, familia yako na kila kilichokuzunguka kiko katika amani. Ndio maana ya asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jamani, mmeelewa maana yake? Mmeelewa uzuri maana yake? Sio ile tu inakomeshea asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ishuke. Nini asili ya neno hilo? Asili yake ni kutaka kujenga, kumhakikishia mwenzako amani kwamba wewe si mtu mzuri, huna chochote. Na pia inakupa mafunzo kwamba unatakiwa mtu uwe mtu wa amani na mtu mtulivu na usiokuwa na uchokozi, usiokuwa na nini. Ndio maana yake. Nimeeleweka uzuri mpaka hapo, eh? Mimi nakumbuka Dar es Salaam kule zamani, maana niko Dar miaka mingi, ilikuwa askari hawa ndugu zetu maskari hawa katika kulinda usalama wanakamata kamata wahuni na nini, lakini wewe ukitembea una kofia yako baraghashia hiyo umefunga vizuri na kanzu yako, ukipita wewe pita pita pita, nenda nenda nenda, wanajua kwamba wewe ni mtu wa amani. Akipita akija mtu akikaptura choka, wewe kaa hapo.
Yameharibika hivi karibuni tu, lakini ilikuwa namna hiyo, kuonesha kwamba Uislamu ni amani, maamkizi yake ni amani, kila kitu chake ni amani. Hata peponi wataambiwa watu waingie kwa nini? Udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika pepo kwa amani. Sasa amani gani wakati pepo ina amani moja kwa moja wala haina tabu yoyote? Sasa tunaambiwa kuna amani, kwani kuna uchokozi kule, kuna maadui kule, kuna vikuta vitu vibaya kule. Kule kila kitu ni raha tupu kule. Sasa Mungu mbona anatuambia tuingie kwa amani? Ni kutaka kusisitiza watu waendelee kushikamana na amani na utulivu. Vijana mnanielewa? Nitakuja kutoa lecture siku moja hapo Darul Arif, mtastarehe sana. Nasikia bwana. Hata maamkizi mle hayajabadilishwa. Maamkizi haya tuliyozungumza hapa hata peponi yamerudishwa. Watahiyatuhum fiha, kuonesha kwamba bado ni amani tu inahitajika. Amani inahitajika kila mahala. Ngoja nikupe kitu kingine kama mwanafunzi na kama walimu pia. Katika mwezi wa Ramadhani hakuna usiku uliokuwa mtukufu kama usiku gani? Aha. Ule usiku wa Lailatul Qadri ni usiku wenye heshima, lakini ndani yake siku ile inakuwa ni siku ya sherehe ya usiku ule wa heshima wa Lailatul Qadri. Na ndio maana inatakiwa watu wadumu kukesha mwezi mzima kwa ajili ya kutafuta Lailatul Qadri, kwa sababu ukiupata inakuwa ni bora kuliko miezi 1000. Imeeleweka vizuri? Lakini wakati wa kushuka ule usiku unashuka na malaika kama sherehe kubwa. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, nashuka na malaika wengi, lakini na Jibril yumo katika kushuka. Biidhni rabbihim min kulli amri, lakini salamun hiya hatta, ni amani tupu usiku ule. Sasa kwani una matatizo gani? Ule usiku ni wa heshima, ni usiku mzuri, Mwenyezi Mungu ameutukuza. Mtu akiusadifu anapata thawabu nyingi, alafu Mungu anatuambia ni amani tupu, kuonesha kwamba kama ingekuwa usiku ule unashuka afu una vurugu, ingekuwa sio usiku unaofaa tena, lakini unalazimika upambwe na amani. Sasa ikiwa hata usiku wa Lailatul Qadr unapambwa na amani, sisi tunatakiwa tuweje? Tunatakiwa tuwe na amani zaidi, tuitunze amani zaidi, tuielewe amani zaidi, tuijue amani zaidi, tuifundishe amani zaidi. Na kwa wale watu ambao tunaona hawajaielewa amani, wafundishwe mpaka waelewe umuhimu wa amani. Yule sisimizi, yule mdudu alipoona jeshi la Nabiullahi Suleiman linakuja, kisha akawaambia wale watu wake, maana kila wadudu wana mfalme wao, kama ilivyo sisi, kila watu au kila nchi na mkubwa wake. Akawaambia udkhulu masakinakum, maana alijua lile jeshi sio jeshi la kawaida, haliwezi kupita hapa afu likamwacha mdudu, itakuwa lazima kila mdudu amesagwa sagwa na mkufilia mbali. Ingieni katika makazi yenu, ingieni katika mashimo yenu haraka haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaufanya upepo ukaja ukaleta mawimbi yale katika masikio ya Nabiullahi Suleiman, akasikia. Nabiullahi Suleiman alikuwa anasikia misemo ya ndege, wadudu, wanyama, akasikia. Aliposikia Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam akasimamisha ile jeshi lake, hamna kwenda, simameni kwanza. Vipi hapa, tuwape heshima wale wadudu. Waambia la yahtimannakum Suleiman wa junudu wa hum la yash'urun. Tamisagasaga Suleiman na watu wake na jeshi lake, hali ya kuwa hawajui kama wamekanyaga kitu, wao hawawezi kuhisi kama wamekanyaga kitu. Ingieni haraka haraka kwenye mashimo. Nabiullahi Suleiman kwa ajili ya kutunza amani akalisimamisha jeshi lake, asasimameni kwanza wale wadudu tuwape heshima, waende kwa salama na kwa amani, waingie wakajipunzikie kule bila matatizo, kisha na sisi ndio tuendelee safari yetu. Mdudu anajua umuhimu wa amani. Nabiullahi Suleiman amesikia habari zile, ametoa maelekezo kwenye jeshi lake ili amani iendelee kudumu. Unatokea wewe mtu unataka kuleta fujo katika nchi, unataka kuleta fujo katika nini? Unataka kuvunja amani. Wewe Muislamu sawa sawa kweli? Wewe ni mtu wa sawa sawa kweli? Katika jumla ya mambo tutakiwa kuwafanya sisi ni hifdhul watan, kulinda nchi. Ndio Uislamu. Mimi nazungumzia Uislamu. Ndio Uislamu. Kama mnautaka Uislamu kweli, masomo yake ndio haya. Kama wewe huelewi, wewe njoo, vitabu viko tu. Mimi nina maktaba kama msikiti mzima huu. Wewe njoo tu, tutakuonyesha kwamba hapa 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 hapa, nenda pale katwali, usipoelewa tuambie. Maneno ya Kiarabu yana ugumu, inatakiwa lazima mtu mwenye uwezo wa kufungua. Kama wewe huwezi kufungua, tutakufungulia. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kwa vijana wa Darul Maarif na vijana wa madrasa zote za mji huu na mkoa huu, Bal hata wananchi wote kwa ujumla, amani ndio kitu muhimu sana. Kila itakavyokuwa nimeizungumza amani hapa, nimezungumza kiduchu kama wanavyosema Waswahili wa sasa hivi, nimezungumza kidogo sana, lakini amani.